Mwenyezi Mungu.
Nanyi hamkupewa
Na nyinyi Waislamu, hamkufanywaje? Maliza.
katika elimu
Hamkupewa katika elimu ujuzi
ujuzi ila kidogo kabisa,
ile kidogo kabisa, ile ujuzi ambayo Waislamu walipewa ni kidogo kabisa. Ndio maana wanapinga hata Yesu si mwana wa Mungu. Maliza andiko.
Kidogo kabisa.
Kidogo, na hiyo kidogo, na hiyo elimu kidogo
Nayo ni elimu, ni vitu visivyohusika na roho,
Oh, kumbe hata elimu yenye walipewa hiyo kidogo haihusiki na nini?
Haihusiki na roho.
Inahusika sasa na nini kama si roho?
Mambo ya mwili mwili, majini majini na kadhalika.
Yaani kuoa wanawake wengi ni vitu ambavyo vinahusika, yaani kutengeneza basikeli hiyo ni vitu ambavyo haihusiki na nini?
Ndio hiyo. Hizo Na roho.
Kwa hivyo hata Waislamu hawana nini?
Hawana roho.
Ndio maana wanafanya vituko. Tukisoma hii vitabu ambavyo hawa sijui kwa nini wamekataa kukuja. Tukisoma hizi vitabu mpaka mtasema ya kwamba na ni nyinyi ndio mliandika kwa kuwakejeli Waislamu ama ni wao wenyewe. Ni kwa sababu hawana roho. Wangekuwa wamejua kitambo kule kwa Uislamu ni kifo peke yake. Wacha tuendelee kuangalia ndani ya maandiko. Mwalimu, kitabu ni cha Ufunuo.
Naam. Ufunuo.
Timotheo.
Timotheo.
Ulimi unakimbia kwa Ufunuo kwa sababu lazima tufike huko pia, lakini tuangalie Timotheo.
Hii ni kama nyundo ya mwisho.
Timotheo wa kwanza 4:1.
Timotheo wa kwanza 4:1.
Roho anasema nini?
Inasema 4 verse 1 First Timothy. Basi Roho anena waziwazi ya kwamba,
Basi sikiliza maneno ambayo Roho ananena waziwazi, ni kwamba siku za mwisho Oh, kumbe kuna watu watajitenga na nini?
siku za mwisho wengine watajitenga na imani, Imani ile ya kweli, Wakisikiliza Roho zidanganyazo.
Endelea. Nini? Oh, kumbe watu wakikataa imani ya Yesu watakuwa wamesikiliza roho zinazofanyaje?
Zidanganyazo.
Maliza.
Na mafundisho Ya mashetani.
Ya nani? Hiyo mafundisho ya mashetani nasemaje?
Inaendelea kusema
Mstari wa 3.
Wakiwazuia watu wasioe.
Kwa hiyo mafundisho ya shetani ni kuzuia mtu asifanyeje?
Asioe.
Ati unanizuia mimi nisioe, unataka mgongo yangu katika mapema.
Yaani uko tu father kama sungura kwa waya.
Ati mimi niitwe tu father.
Kama sungura kwa waya. Alafu unakaa karibu na sister.
Roho ya mashetani wanafundisha watu wasioe namna gani?
Wasioe.
Haya, kitabu cha Timotheo wa kwanza 3:1 inasemaje?
3:1 inasema wanafurahisha, ni neno la kuaminiwa.
Ni neno la kuaminiwa.
Mtu akitaka kazi ya askofu,
Mtu akitaka kazi ya askofu kabisa,
anatamani kazi njema basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika Point number 1.
awe kabisa.
Mume wa mke mmoja, wa askofu
Mume askofu wa wapi? Wa Biblia.
Wa Biblia.
Askofu wa Biblia anaruhusiwa kuoa kwa sababu hajasikiliza mafundisho ya nani?
Ya shetani.
Ya mashetani. Lakini askofu wa saa hii kwa sababu alisikiliza mafundisho ya nani?
Ya shetani, Anakaa tu kwa waya.
Hawezi oa. Alafu kuna mwingine anachaguliwanga mrembo. Ndio ukiangalia saa ile mchungaji alikuwa anafundisha akisema ya kwamba nyinyi ni warembo kidogo, akasema wacha niseme ni wale
wa Bungoma.
Wa Bungoma. Walichaguliwa wale wa sura nzuri nzuri, wakapelekwa wakaambiwa ya kwamba ninyi mtakuwa sisters bila kuoleka. Lakini Biblia inasema ya kwamba hiyo ni marufuku. Ukisoma Mwanzo, sikiliza vile Mungu mwenyewe bila mshauri yeyote, Mwanzo 2:8, hiyo ndio mazungumzo ya Mungu na ndio wa Roho. Inasemaje?
Ati father na sister. Hii hatari. Inasema
Hatari hiyo kabisa. Kwani ni nini itajaza dunia? Dunia itajazwa na nini kama wewe utakuwa sister alafu mimi nakuwa father?
Unashangaa sio?
Na utazeeka hata bila mjukuu. Maliza andiko mwalimu.
Mwanzo 2:18. Andiko la mchungaji linasema Bwana Mungu akasema,
Bwana Mungu akasema, si vyema huyu askofu awe peke yake,
si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Si vyema huyo askofu mwenye mmemfanya yeye saa hii ati anakaa bila mke, si vyema kulingana na Mungu. Si vyema huyo sister ambaye nyinyi mmemfanya hawezi kukaa peke yake bila kunyonyesha mtoto, bila kushika mimba, si vyema kwa Mungu.
Alafu
Na mnamuita father na hana mtoto.
Father wa nani?
Alafu mwalimu kukosana na mke wako kwa nyumba, unapelekea father kesi.
Ana ataamuaje?
Naye ni bachelor.
Kusikiliza mafundisho ya mashetani ndio yameleta haya maneno yote. Roho wa Mungu anatuambia tuepukane na mafundisho ya aina hiyo. Tunaendelea kusonga kuangalia ile ukweli kabisa. Roho wa Mungu ndio mwalimu, ndio kiongozi, na mwenye atapokea huyo roho hawezi akaanguka. Na tunapokutana katika kanisa, nisaidie hii kitabu ni cha Wakorintho, ili niweze kutoka hapo niingie katika mapito mengine. Wakorintho wa kwanza 14 mstari wake wa 27 na 28. Tunapokutana katika kanisa ukiwa na roho, soma andiko
14:27 Wakorintho wa kwanza inasema, kama mtu akinena kwa lugha,
ya 28 kabisa. Kama mtu akinena kwa lugha
wanena wawili au watatu, si zaidi, tena zamu kwa zamu, na mmoja na tafsiri,
katika kanisa, alafu na mmoja afanye namna gani?
atafsiri.
Umeruhusiwa kunena kwa lugha. Kwa mfano, huyu mchungaji kama yeye anaelewa lugha ya Kimombo atazungumza katika lugha hiyo ya Kimombo ambayo ndio Kiingereza. Alafu mimi kwa sababu naelewa kenye amesema, nitatafsiri kwa kusema katika lugha ya Kiswahili. Alafu huyu kwa sababu ameelewa hiyo ya Kiswahili atatafsiri katika lugha ya panaitwa hapa ya Kisabaot. Kwa hivyo wanasema isipite hao watatu. Hiyo yote inaitwa lugha ambayo tunazungumzia hii. Zaidi ya hiyo tena zamu kwa zamu. Mimi nangoja huyu amalize point, na yeye anasubiri mimi nipeane, na huyo mwingine naye anapeana. Hiyo yote ni kwa ajili ya kujenga kanisa la Mungu. Swali, huyu roho anayeangusha watu ni roho wa nani? Hiyo ndio swali ambayo tuko nayo, na jawabu yake lipo ndani ya Biblia.
Hapo
Nisaidie Ufunuo
Ufunuo 16.
16, 13, 14. Yaani 16 ni chapter, verse ni 13 to 14.
Ufunuo.
Soma.
Yohana anasema, nikaona roho tatu za uchafu
Yohana aliona, nikaona roho tatu za uchafu, Trinity ya kishetani.
zilizofanana na vyura zikitoka katika kinywa cha yule joka
Zinafanana na vyura, zinatoka katika kinywa cha joka,
na kinywa cha yule mnyama na katika kinywa cha yule nabii wa uongo.
mnyama na ya nani? Alafu hizo
Hizo ndizo roho za mashetani zifanyazo ishara, ishara, miujiza.
za mashetani zifanyazo. Kwa hivyo zinafanya nini? Wacha tuangalie miujiza ambayo roho anafanya. Huyo roho wa shetani anafanya gani? Kitabu ni cha Marko 9.
17 miujiza anafanya,
Hiyo ndio miujiza anafanya, na watu wanatoka nyumbani ya shetani. Sikia hii.
wanapokea tu, pokea, na wanajua kutoa sauti kubwa, tadhani ni mamba na meza.
Kabisa.
Inasema mtu mmoja katika mkutano akajibu, Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu.
Soma. Akasema nini? Kabisa. Ana pepo?
Bubu
Yule ukimhubiria hata hawezi. Endelea.
bubu, ominyi bubu, na kila mpaka hapo
Ampaka hapo huyo pepo bubu ambaye ndio roho chafu anamfanyaje?
humbwaga chini, anambwaga chini pata
Kwa hivyo roho wa shetani ndio anaangusha watu.
pata, naye hutoka povu na kusaga meno na kukonda.
Kabisa. Anatokwa na pofu na kusaga meno na kukonda. Asante sana mwalimu. Kwa hivyo roho wa shetani ndiye anayewaangusha watu, lakini roho wa Mungu hawezi akawaangusha watu. Roho wa mashetani anawazuia watu wasioe, anawazuia watu wasiolewe, anawazuia watu katika imani ya Yesu. Huyo ndio roho wa shetani. Maandiko matakatifu yameeleza, na Biblia imesema tuepukane na huyo roho wa mashetani. Kwa hivyo, mwalimu, nadhani ile muda ambaye imebaki ni kwamba mtu aweze kuuliza, na huyo mtu akishauliza kupitia roho wa Mungu ataweza kujibiwa ili aweze kuelewa ukweli wote ambaye upo ndani ya Biblia. Wengine wanasema tukiwa na roho kweli hatuna haja na amri, na Yesu anasema ya kwamba ni wakati sasa upo ambapo imetupasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, si katika roho peke yake, ni katika roho Na Roho ni Roho wa Mungu, na huyo Roho anatuongoza katika imani yote. Mungu wa mbinguni akubariki unapojiandaa kwenye swali au maswali. Ubarikiwe sana.